Maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Dr. Augustino Mahiga, mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini, wafanyakazi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa Tanzania, ambapo Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishiriki katika kupandisha bendera ya Umoja wa Mataifa. Akizungumza katika maadhimisho hayo, Makamu wa Rais amesifu jitihada zilizofanywa na Umoja wa Mataifa na kusema kuwa imekuwa ni chachu ya maendeleo ya kijamii.
Kuwepo kwa Umoja wa Mataifa, na kama walivyosema, hakuna Umoja wa Mataifa bila sisi, na mikataba ya Umoja wa Mataifa inaanza na maneno sisi, hayaanzi na maneno sisi serikali, wanaanza sisi kama watu. Kwa Umoja wa Mataifa ni watu, na lazima mafanikio ya Umoja wa Mataifa yaende kwa watu.
Naye Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Dr. Augustino Mahiga amesema kizazi cha sasa kimeshuhudia misaada inayotolewa na umoja huo, ambapo kwa namna moja imegusa nyanja mbalimbali.
Those have brought us social and economic development, and they have added another pillar of partnership, and that is the respect, practice, and the creation of human rights institutions.
Mratibu mkaazi wa Umoja wa Mataifa na mwakilishi wa Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP Bwana Alvaro Rodriguez amesema mafanikio ya miradi mbalimbali nchini yametokana na mashirikiano baina yao na serikali ya Tanzania.
Na Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na serikali tumewafikia Watanzania wengi wenye uhitaji, wengi wao wakiwa ni watoto, wanawake na vijana. Na bado tunaendelea kuifikia jamii ili kuweza kufikia malengo ya maendeleo yao binafsi na kwa nchi.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.